Shirika la Posta yamekubaliana kuanzisha ushirikiano wa kibiashara ili kupunguza gharama za uendeshaji wa mashirika hayo. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, shirika la Posta litakuwa linasafirisha vifurushi na barua kwa kutumia ndege za ATCL na shirika la ndege litatumia ofisi za shirika la Posta katika maeneo mbalimbali nchini badala ya kujenga au kupanga nyumba. Wakizungumza baada ya kusaini mkataba wa kuanzisha ushirikiano huo, afisa mtendaji mkuu wa shirika la Posta Deo Kwiyukwa na mkurugenzi mtendaji wa ATCL Ladislaus Matindi amesema mkataba huo ni wa miaka 2.
Sasa shirika la ndege wao wanafanya huduma ya anga, sawa. Wao inawezekana pia wasiwepo kwenye maeneo mengi sana kama tulionao sisi. Sasa kupitia uhusiano huu wanavyozidi kuongeza ruti na sisi tunaongeza wigo wa kupunguza. Tulikuwa tunapeleka kwa basi, sasa tutakuwa tunapeleka kwa kutumia ndege. Hizi ruti mpya ambazo wanazofungua zote tutakuwa tunatumia kunani kupunguza hiyo nani. Kwa hiyo huu ushirikiano sio kwamba tu tumeshaufunga hapa, ni ushirikiano ambao ni endelevu.
Lakini pia tumeangalia kama ya Tanzania tunaweza tukafaidika vipi. Tunavyoelewa ni kwamba wana mtandao mkubwa sana na umekuwepo miaka na miaka toka enzi ya mkoloni mpaka leo shirika la Posta limekuwapo, na wana rasilimali nyingi tu ambazo tunafikiri ya Tanzania tunaweza tukafaidika badala ya kuanza kufanya uwekezaji mpya. Tunazungumzia hasa ofisi, sehemu za mauzo, badala ya sisi kufikiria kuanza kutengeneza tena ofisi mpya, wao tayari wana majengo.